Barikiwa na neno na Mwenyezi Mungu ataenda kujaza baraka tele juu ya maisha yako, hautakuwa kama ulivyokuwa. Tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu kwa yeye anaweza. Sababu ya kusema jina lake lihimidiwe na jina lake itukuzwe, yeye aweze kufanya mambo makubwa, hata yale ambayo tunashindwa kuyafahamu, yeye Mungu anazidi kutupa utoshelevu na baraka tele. Jina langu naitwa Evod Medson, na muda mrefu kidogo sijasetu hii mitaa, lakini kwa kibali chake Mwenyezi Mungu amezidi kunipa neema. Tumekaa tukihubiri baadhi ya sehemu, tulikuwa Iringa, tumetoka tunatembea tembea kidogo, lakini kote huko ni kwa ajili ya kwenda kusema habari njema, habari ambazo zinaweza zikamsaidia mwanadamu kumtoa sehemu fulani kumpeleka katika sehemu nyingine. Na bwana, kulikuwa kuna tajiri mmoja wakati wa zamani sana. Utajiri Mungu alibarikia kumpa maokoto bwana na ankara, fedha, chapaa nyingi akawa nazo. Alijenga nyumba yake Bangaro Sinza, au Masaki tuseme. Ni historia ya zamani kidogo, na reda katika lugha ya Kitanzania ili upate kunielewa. Kwa akajenga nyumba yake tuseme Oysterbay. Sasa kwa sababu alikuwa na fedha, na fedha inaamua chochote duniani. Fedha inaamua chochote katika ulimwengu wa mwili, lakini sio katika ulimwengu wa roho. Naposema katika ulimwengu wa mwili, fedha inaweza kaamua, kanunua bufa, kanunua mshikaki, kanunua vitumbua hapo, kanywa na chai, ukanywa kahawa, ukate usingizi. Unajua kipindi niko shuleni nilikuwa nasumbuliwa sana, ikifika mida saa 6 narara. Sasa na mimi nataka nisome mpaka saa 8. Watu wakawa wananiambia dawa ya kukomesha usingizi kunywa kahawa tu. Wewe mzee alienda akanunulia pakti kubwa la kahawa. Wao tulikuwa tunatengeneza kama birika nzima hiyo mzee, tunakaa tuko watu wanne. Tunaipangusa yote. Sasa kimbembe kinakuja ni kesho yake nikiwa shuleni. Ni kurara tu darasani. Kahawa shikamoo. Wewe kwanza nimemaliza shule kahawa na muda mrefu kidogo sijaigusa, lakini ni nzuri. Ndio maana kwenda Dar es Salaam watu wengi wanakunywa sana kahawa, ina boost mwili. Sasa huyu tajiri Mungu alibarikia kumpa fedha bwana. Na kama tunavyojua fedha ongopi, fedha utakitisha. Akabarikiwa kupata nyumba kali nini, akaishi yeye pamoja na familia yake. Sasa Bible inasema wazi, na ni historia ambayo alikuwa anaisema Yesu Kristo, ni kwamba utajiri aliishi maisha ambayo sio. Nikisema maisha ambayo sio, ni kwamba aliishi maisha ya nasa mzee. Aliponda mali, akaponda fedha, tumia mali zake vibaya. Tabata alikuwa anamkuta Ijumaa, anamkuta Tabata. Yuko klabu. Jumapili unamkuta Manzese, unamkuta Sinza, viwanja vyote anatembea. Sasa akajisahau bwana kwenye maisha yake kwamba kuna Mungu ambaye amempatia nguvu za kupata utajiri, na watu wengi tunajisahau hapo. Tunamsahau Mungu anatupatia nguvu ya kupata utajiri. Sometimes tunajua kwamba ni nguvu zetu na ujanja ujanja wetu kukomaa sana Kariakoo, kuwekeza fedha ndio zimetufanya tutoke. Ukimuuliza mtu umetoka vipi, anakuambia weka tu fedha, wekeza fedha. Msemi Mungu hajui kwamba pumzi na afya ni Mwenyezi Mungu ameachilia. Na maana Mungu kuna wakati watu fulani wanaita wana wa Israeli, Kumbukumbu la Torati kuanzia sura yake ya 8 na Kumbukumbu la Torati 28. Hapa ni Musa anawasomea Torati, anawasomea Torati wana wa Israeli wakati wapo katika kusanyiko kubwa. Mungu alijua kwamba watu wataenda kutajirika, watakuwa matajiri. Na tunavyojua Israeli ni nchi tajiri. Mwaka 1945 walitolewa, wakati ambapo imefanyika vita pili ya dunia huko. Wakatolewa maeneo ambapo walikuwa wanamiliki Adolf Hitler. 47 ikatengenezwa Umoja wa Mataifa, wakatengenezwa wakarudisha Israeli kwenye kinchi kile. Ilikuwa ni nchi ambao watu wa Gaza wamekaa sana, wameenda mpaka kule. Sasa pale waliweka kuwa ni wadogo, wale watu wameexpand ile nchi, walikuta ni jangwa. Sasa hivi ni nchi ambayo inaongoza kwa kiasi kuuza maua duniani. Wametengeneza mvua mahali kwenye jangwa, wana akili baraa. Kwa hiyo Mungu alijua kwamba hao watu nimewapa neema ya kutajirika. Sasa Mungu anajua kwamba mwanadamu akishapata fedha na mfukoni mwake alikuwa na uhakika wa kula, kuna kitu kinaitwa kujisahau kwa mwanadamu. Mwanadamu ana tabia ya kusahau. Sasa Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8, Mungu anawaambia mtakapopata fedha na kupata utajiri na kustawi katika nchi niliyowapatia, ni Tanzania, msije mkasahau Mungu ambaye amewapatia nguvu ya kupata utajiri na kupata fedha ndani ya maisha yenu. Na nampenda mtu mmoja anaitwa Yeremia, amesema amelaaniwa yeye amtegemee mwanadamu na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemsahau Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati unafanya shughuli na pirika pirika, wakati unafanya shughuli na pirika pirika, haina kuasa ndugu yangu, usije mkamsahau Mungu ndani ya maisha yako, maana itakuwa ni adhara mbele yako, itakuwa unaona giza mbele yako, itakuwa unaona giza. Sasa utajiri aliishi maisha nasa, kaponda fedha, kaponda mali kinoma yani. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, nje ya nyumba yako kuna maskini mmoja anaitwa Lazaro, Biblia inasema.
Lazaro japokuwa alikuwa na maskini kabwera fukara, lakini alimjua Mungu Bwana. Aliishi kwa ukamilifu, aliishi kwa kumcha Mungu. Unaposema kumcha Mungu, aliishi kwa kumhofia Mungu duniani. Alijua Bwana, siku ya mwisho Israeli mtu wa roho atanikunyakua. Israeli mtu wa roho atatutembelea. Sasa mimi nitamjibu vipi Mungu ambaye yuko huko juu mbinguni? Kwenye hotuba ya dhani ya mwaka 99 Nyerere akasema hivi, ni heri mkubali Mungu ukiwa Kariakoo naishi kuliko kumkataa mwanangu kafa kukutana naye. Sasa sijui utamwambia nini na Kariakoo nimkaushia. Sasa siku hivi tajiri aliishi maisha nasa. Yule maskini kwa maskini wake wote, lakini alijitahidi kumpenda Mungu na alijitahidi kufuata taratibu na sheria ambazo Mungu ameagiza mwanadamu azifuate, yaani kuto kutenda dhambi. Lakini tajiri akaishi maisha nasa. Bwana Israeli mtembea roho akaitembelea nyumba, akaanza na maskini akaishi naye, maskini akatoka duniani. Hapa na pale nini wamekaa, tajiri ameseto, haya akanyakuliwa akafa. Sasa angalia kisa hiki. Hawa watu wawili wamekufa, lakini wakajikuta wako sehemu mbili tofauti. Maskini akajikuta yuko sehemu inaitwa peponi, yuko kwenye kifua cha baba wa imani Abraham. Tunapomsema Abrahamu ni mtu ambaye anakubalika na dini 90% duniani, ni baba wa mataifa na ni baba wa imani. Ibrahim, baba wa imani. Huyu jamaa alimtoa Mungu, alimjaribu, alimwambia nenda katoe sadaka mwanao Isaka. Ibrahim akanyosha bisu amchinje sadaka, amtoe sadaka kwenye madhabahu. Mungu akasema huyu jamaa ananipenda kweli. Akasema Ibrahim, usimchinje mwanao, pembeni hapa kuna kondoo, mtokose, ndio hiyo sadaka. Ndio watu tunamuita ni baba wa imani, alimtokosa mwanae na Mungu akamhurumia akampa kondoo. Kwa hiyo akajikuta yuko peponi, yuko kwenye kifua cha baba wa imani Abraham. Nenda mbele. Kwa hiyo huyo alikuwa ni nani? Ni maskini. Tajiri baada ya kufa, sehemu anayojikuta ni mbaya. Akajikuta sehemu ambayo kwa Kiswahili tunaita kuzimu, sehemu ambapo kuna joto kali na Kairo ikasubiri. Kwa dunia sehemu yenye joto kubwa inaanza na Kairo. Sasa kulikuwa kuna joto barani, kuzimu hapo kuna mateso, kuna giza kali. Wakati tajiri anakula suruba na mateso, kumbuka duniani aliishi kwa nasa mzee, akajifanya mnazo, akamsahau Mungu. Akamsahau Mungu. Kwa hiyo alipoishi kwa maisha ya nasa na kumsahau Mungu, ikawa ni bahati mbaya juu ya maisha yake. Sasa angalia, na huyu jamaa sio kwamba aliishi, alikuwa asikiliza watumishi. Watumishi walikuwepo, nitakwambia kitu ambacho request. Wakati anakula mateso ananyanyua macho juu, anamwona Lazaro yuko juu anakula bata. Akasemaje malaika, naomba mtume mtu mjumbe nyumbani kwangu, akasema na familia yangu, awase wale watu ambao nimewacha katika dari yangu na katika nyumba yangu, waache kutenda matendo mabaya, wamfikirie Mungu ndani ya maisha yao. Biblia inasema kwamba yule malaika akasema, Bwana kule duniani kuna watumishi, kule duniani kuna manabii, kule duniani kuna makuhani. Wasiposikiliza huyo itakuwa ni hasara juu ya maisha yake. Hii ina maana gani mkazi wa kwamba nisikiliza? Ni kwamba Mungu hawezi akaacha mbingu na enzi akaja duniani kwa ajili ya kusema na wewe, bali Mungu anatumia watu kwa ajili ya kusema na wewe. Sasa kwa sababu gani? Mungu ameshafanya through na Mungu ameshafanya ukombozi. Ni mwanadamu tu kujiingiza katika ukombozi na katika msamaha wa dhambi ambao Mungu amewachilia. Yule tajiri aliishi bwana, akafogeti, akajua maisha ni anasa, akamsahau Mungu. Alipomsahau Mungu, Mungu naye akasema ngoja, umenisahau na mimi nakusaulisha. Alipokufa anajikuta sehemu yenye giza na sehemu ambayo ni mbaya. Sasa bahati nzuri na bahati mbaya ni kwamba tunapohubiri Injili wapo wanaokubali, kuna wengine wanakaushia. Kuna wengine wanasema huyu mtumishi vipi? Kuna wengine wanakubali neno linawaponya, lakini kuna wengine neno linakuwa kama linagonga mwamba kwenye masikio na linarudi. Sasa hiyo sio shida yako. Yupo mtu ambaye ni adui ambaye anazuia watu wasizukiwe na habari njema. Anajua kabisa ibilisi kwamba huyu mkazi wa Kariakoo ambaye anafanya shughuli na kutafuta fedha Kariakoo, ajaposikiliza neno na kuzingatia na kufanya mawazo mapya na kubadilisha dhamiri yake ya kwanza na kuanza mwanzo mpya, Mungu atamrehemu na atauanza mwanzo mpya. Shetani anajua kwamba mawazo kuwazayo Mungu ni mawazo mema, kukupa tumaini na faraja katika siku zako zile za mwisho. Sometimes unaweza kupitia ukata na kupitia fedha, hauna fedha, hali ngumu, kadhani kama Mungu hakuoni. Let me tell something neighbor. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 10:30 kwamba yeye anajua hata idadi ya nywele zetu. Kwa hiyo kama Mungu anajua idadi ya nywele zako, sembuse maisha ambayo unaishi Kariakoo. Ni kwamba utajiri ajisahau kabisa, akasema Mungu hayupo, akaishi maisha ya anasa na kumpenda Mungu. Lakini Lazaro ambaye alikuwa ni maskini alimcha Mungu na akaacha maisha ya dhambi na akazidi kumcha Mungu na maisha yake, matokeo yake akaenda peponi, yani mahali ambapo kuna pumziko la maisha mwanadamu, akisubiria siku ya hukumu, siku ya mwisho, siku ya judgment. Rafiki zangu, maisha ya mwili yana mwisho. Yaani Kariakoo unaweza ukatamba mzee hapa, lakini Mungu anakusubiria kwenye 18, anakuvuna kama vile mtu wa bwana shamba anapoenda kuvuna mazao, anapoenda kuvuna ngano ambayo imeshaiva. Sisi ni mfano wa mazao duniani, tumepandwa na Mungu.
Haya mazao yakishaiva, Mungu anakuja na kuanyua moja baada ya mwingine. Sasa mangano huwezi kuikwanyua yote kwa siku moja, na kuanyua moja moja kama kahawa, moja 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 baada ya nyingine. Sasa mpango mzima mwanadamu kutoka kwenye dunia na Mungu kuvuna, hatujui, yamkini leo kwako, leo kwangu. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa makini, usiishi kama vile kesho umeshikilia mkononi mwako. Unajua kuna watu wanaishi kama vile kesho wanayo. Wanaishi kama vile kesho watajiongezea siku. Jamaa mmoja alijiwekea akiba mazao. Alipojiwekea akiba mazao kwenye ghala, akasema mazao nitakula mpaka mwaka uishe. Biblia inasema kisha Israeli mtu wa roho akamtembelea usiku akasema, mpumbavu wewe na mjinga, unajiwekea akiba kesho kidhani kwa kesho iko mikononi mwako. Sasa kama mwanadamu akiishi kwa kumhofia Mungu akumwogofya, akijua kwamba kesho haiko mikononi mwangu bali kesho iko mikononi kwake Mwenyezi Mungu, inatakiwa uishi kwa makini na kwa utulivu, ukijua kwamba kesho sio yako na pumzi ambayo Mungu amekupa kama bonus tu, ishi na kuitekeleza hapa duniani. Sasa bahati mbaya inakuja kwamba yupo adui ambaye anatuzinga tusimsogelee Mungu, na anatupa shughuli kibao, mitikasi kibao duniani tusipate kumsogelea Mungu. Na huyo adui si mwingine ni Ibilisi, baba wa uongo. Shetani bahati mbaya haonekana, angekuwa anaonekana tungemshushia mikongoto, lakini bahati mbaya Ibilisi haonekani. Ni spirit ambayo ina take place kwenye maisha ya mwanadamu, inatembea katika ulimwengu wa roho, itembee physical, kwa hiyo inatembea spiritual. Sasa bahati mbaya Ibilisi, mwanangu, hata kama usimpa nafasi, yeye anaingia kwa mtu yule. Tukitenda dhambi Ibilisi unaye, ukifanya makosa Ibilisi unayo. Yaani ni spirit ambayo inatembea, iko dunia nzima imemwagika Ibilisi. Sasa namna kumshinda shetani inahitaji nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Unahitaji uwezesho wa Mungu ndani ya maisha yako. Sasa kuanzia generation ya kwanza ambayo ni generation ya Adamu, Mwanzo 3 kuanzia sura yake ya kwanza, Biblia inasema na nyoka alikuwa ni mwerevu sana kuliko nyama wote. Mwisho kita akamjia huyo Hawa ambaye alikuwa ni mke wake Adamu, akamwambia ati Bwana Mungu amesema usile ile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Hawa akasema ndivyo Mungu alivyotupa sheria. Nyoka akamwambia hapana, Mungu alijua kwamba ukila lile tunda utawaza sana yeye, utafikiria sana yeye. Bahati mbaya Mungu alikuwa ashampa sheria mwanadamu. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 17, Mungu alimwambia Adamu na Hawa kwamba ukila lile tunda hakika kufa na utakufa na utajua mema na mabaya. Shetani anasema hapana, hautajua mema na mabaya. Hili tunda Mungu alikuficha kwamba ukila utawaza sana yeye. Sasa tunamwona mwanadamu wa kwanza baada ya kuasi kwenye bustani ya Edeni, generation to generation, kizazi kwa kizazi, bado dhambi inazidi kumnyemelea mwanadamu. Kitabu cha Warumi 3:23 Biblia inasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ni dhahiri, hakuna hata mmoja hapa ambaye anaweza akajihesabia haki. Na bahati mbaya dhambi haiangalii dini, kabila wala dhehebu nayo. Dhambi haiangalii kama unaongea Kidengereko, unaongea Kizaramo, unaongea Kisukuma au Kisugua. Haiangalii dhambi kama umeweka kibandiko, umeweka sigda, umeshika Biblia, umeshika Surati Mariam au Mathayo. Dhambi haiangalii. Ndio maana unaweza kumeza Surati Mariam lakini ukawa unafanya mistake kibao hapo. Unaweza kumeza Mathayo bado kazidi kuwa mtu mbaya, kwa mchawi, mtu ambaye hufai kwenye jamii, yani ni mtu mbaya. Kwa sababu gani? Dhambi haiogopi dini. Unaweza kumeza misahafu na ukakosa kuingia mbinguni. Unaweza kumeza Biblia na ukakosa kuingia mbinguni. Kwa sababu gani? Shetani mwenyewe anaijua Biblia. Shetani mwenyewe anaijua misahafu. Sasa kumbe kuwa na msahafu au Biblia sio shida. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Alijua kwamba unaweza ukameza Biblia Ufunuo hadi Mathayo na ukashindwa kumcha Mungu ndani ya maisha yako. Unaweza ukameza sura zote kwenye kitabu chako cha dini na bado ukashinda kuacha mitabia mibaya. Kuna vitu vibaya vikakushikilia kama vile mstimu. Sawa, umemeza surati Mariam na Mathayo lakini ugoro umeshinda kuacha. Sawa, na surati Mariam kichwani una sigida kubwa lakini matusi unatukana vibaya mno hapa Kariakoo. Umeweka kibandiko lakini bado wewe, yani mwanangu ni baraa. Umevaa suti, umeshika Biblia lakini mzee baba unapoishi hapa mtaani tofauti kabisa na Biblia inavyoelekeza. Sasa hiyo ni shida kwamba shetani haogopi mkwara wa kanzu ulioivaa wala suti ulioivaa. Sasa bahati mbaya ndio inakuja hiyo kwamba shetani angalii kwamba umevaa suti au umevaa kanzu. Na namna ya kumshinda ni very simple sana, namna ya kumshinda Ibilisi. Na kitakacho kufanya usiingie mbinguni ni dhambi. Huyu tajiri alipoishi maisha ya nasa akajikuta yuko katika ziwa la moto na yuko kuzimu. Sasa huyu Lazaro ambaye aliishi kwa ukamilifu akajikuta yuko peponi. Na Mungu anajua kwamba mawazo yanakuanzia wewe ni mema, na anaachia kitu fulani duniani ambacho kinaweza mwanadamu yeyote akikisikiliza kinampa msaada ndani ya maisha yake. Anaachia jambo ambalo linaitwa salvation. Yani salvation maana yake ni wokovu. Wokovu unaambatana na vitu vifuatavyo. Wokovu unaambatana na msamaha wa dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu.
Tunaposema msamaha wa dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu ni kwamba Biblia wala Torati wala vitabu vyovyote havitaweza kukusaidia kutoa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Ila Mungu ashafanya kazi kuwa nyepesi. Yohana 3 mstari wa 16 Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwanza Mungu aliupenda ulimwengu, umeona? Kitu cha kwanza, so mwanzo aliuchukia. Alafu baada ya kuupenda ulimwengu unajua anakupenda na wewe. Haya ndio mahaba ya ajabu. Unaenda kuiba na bado Mungu anakupa uwezo. Unazini na mke wako ashtukii. Unachepuka mke wako asanuki. Unaona, unaweza kuona kama Mungu anakuficha, kumbe Mungu anakusikilizia tu, mwanangu usibadilike. Anazidi kukupa muda wa kuchange. Anakwambia hicho unachofanya hicho utasababisha watoto mtaani mengi, maana utagombana na mke wako na shida utawapa watoto, utatutengenezea vishandu mtaani. Ndio shida yake hiyo. Watu si mzee tutashinda kutembea vizuri na simu vizuri KARIAKOO, utakuwa unatembea na kunyemelea na kupigia mahesabu. Madhara hayo asiyofunzwa na mamaye. Sasa mwisho wa siku atakuja duniani na duniani tukimfunza ni mkongoto. Ndio fundisha duniani, kukushika ni mkongoto tu. Basi ndio hivyo duniani ndio wanavyofundisha. Sasa vyovyote najua kama mwanadamu unapitia struggle za maisha kama hiyo. Ni kweli hakuna hata mmoja anayependa kutenda dhambi hapa, hayupo hata mmoja. Wote tunahitaji tufanye mapendo mazuri, tumpendeze Mungu na kisha tuurithi uzima milele. Lakini bahati mbaya inakuja mwanadamu aliyezaliwa kwenye tumbo la mama hana uwezo kushinda dhambi. Anahitaji uwezesho wa Mungu ndani ya maisha yake. Na Mungu analijua hilo, ndio maana Mungu ili afanye process ya kumkomboa mwanadamu anaachilia kitu special. Nimesema salvation ni wokovu. Huo wokovu unaletwa na mtu ambaye Mungu alimpenda sana. Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ravi hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini wawe na uzima milele. Yaani tunapomsema Yesu Kristo ni tunasema upendo wa Mungu ambao Mungu aliuhifadhi ndani ya Yesu. Hey, tunapomsema Yesu ni tunausema upendo wa Mungu ambao Mungu aliuhifadhi ndani yake Yesu Kristo. Na hii ni sababu gani? Kwa mtu anazuia anajichenga mzee. Na hii ni kwa sababu gani tunasema hizi habari? Ni kwamba Kristo alipokuja alianza kuhubiri habari ambazo Mwenyezi Mungu alimwagiza mjumbe wa Mungu duniani ambaye amevaa nguvu na mamlaka ndani yake. Tunapomsema Yesu Kristo, wengine unaweza kumsema nabii hujakosea, unaweza kumsema kwamba ni kuhani hujakosea, unaweza kumsema mwinjilisti hujakosea, unaweza kusema mchungaji hujakosea, na unaweza kusema kwamba ni nguvu za Mungu ambazo zilikuwa ndani ya Yesu hujakosea. Ni kwa sababu gani? Yesu Kristo akati anahubiri anasema maneno, mimi sijatoka duniani, mimi na wewe tumezaliwa kwa uzao wa kawaida, baba na mama amekutana akafanya nani hii, akafanya biological ukatokea. Lakini Yesu Kristo uzao wake si uzao wa dunia, kwa sababu Yesu ana baba. Kwa hiyo Yesu ni kiumbe cha ajabu. Yesu anasema wapi sasa Yesu ametokea? Yesu mwenyewe anatusanua, anasema mimi si mkazi wa dunia, nilikotoka ni juu mbinguni, na ndio nimekuja kuambia mambo ya kupasa mwanadamu kutenda, ambayo anaweza akakupa akakusaidia kurithi pepo na kuingia mbinguni. Ina maana Yesu ana data nzima ya namna gani ambavyo unaweza kufanya mwanadamu ukairithi pepo. Sasa sikiliza full formation ambayo Yesu Kristo ameleta. Sikiliza mifumo mpya ambayo Yesu Kristo ameleta. Mfumo wa dunia unamtesa mwanadamu katika dhambi, lakini mfumo ambao Yesu Kristo ameuleta ni kumuondoa mwanadamu katika uteka wa dhambi na kumpa tumaini la maisha yake na uhakika mzee wa kuingia mbinguni. Bwana, hapa ndipo Yesu anapompenda. Wakati Yesu anahubiri, watu wengi walimzonga, halaiki ya watu. Yesu akamwambia tubuni tumpate uzima, niaminini mimi tu, trust me, niaminini mimi, nao njia ya kuwafanya nyinyi kuingia mbinguni. Wanafunzi wa Yesu akasema, stanie Bwana, tumetembea na wewe miaka mitatu, tunaenda miaka mitatu na nusu, hebu tuelekeze. Tomaso na Filipo, Yohana sura ya 14, anamuuliza Yesu, Bwana Yesu, hebu tuambie, bonga na sisi, kwa wapi njia ambayo inaweza kutufanya tukaingia mbinguni? Yesu akamwambia Tomaso na Filipo, mwanangu, umekaa na mimi muda wote hujajua njia ya kuingia mbinguni. Mbona very simple. Akasema ni sana mkazi wa KARIAKOO ambaye anajitahidi kuacha dhambi anashindwa, anajitahidi kuacha matukano anashindwa, anajitahidi kuacha uzinzi anashindwa, anajitahidi kuacha uchawi. Mwanangu, huwezi kufungua duka bila kufukiza. Baya. Ukiingia kwenye duka, duka linanukia manukato ajabu. Yaani kachoma harufu za ajabu ajabu, aga wananikera mimi. Ila tutafanyaje bidhaa unazo? Yaani naingia kwenye duka, duka linanukia masuala ya ajabu kinoma. Wapi sisi wateja tunapenda, hatupendi. Hebu acha kuchoma mazanga yako hayo. Sio wote pua ziko fresh. Sasa kuna mtu kuingia tu kwenye duka mpaka afukize mage mage vimaji vinini. Unaingia yani duka lako bado unapata tabu. Tabu ya nini hiyo ndugu yangu? Fedha yako bado inakupa suruba duniani. Sasa hiyo fedha kazi gani? Si bora ubaki abuya alafu ishi kwa raha. Kuliko kuwa na fedha bado unaishi kwa tabu. Fedha yako, hela yako bado unaambiwa misharti kibao. Sasa Mungu anajua kwamba Wewe unahitaji tu msaada, unahitaji kujua kwamba ulinzi wa duka yako haitegemei ndumba ambayo ametoa Tanga Muheza, au ndumba ambayo ametoa Makondeni, au ndumba ambayo ametoa Kigoma Kasulu pale Kazura mimba. Wewe yani hahitaji kuweka ndumba kwenye duka lako kuvuta wateja. Hahitaji kuweka majini, hahitaji kufuga misukule, sio wote lakini kuna baadhi ya watu na wapointi. Na inawapointi kwa sababu nipate kupona na kuletea nguvu ambayo ukiweka kwenye duka lako mwanangu, duka litikisiki. Nguvu ambayo ukitembea nayo haina haja kuweka irizi kwenye kiuno, unajipa mzigo. Huu mkanda wenyewe mzito, bado unaweka irizi. Wewe una tabu kweli yani. Wewe nikwambie rafiki yangu, mavitu ya giza hayana faida, yanakuharibia tu maisha. Let me tell something neighbor. Sasa hii kitu ambacho tunaileta kuhubiri na injili ambayo tunaikuja kuisema mahali hapa. Tunapomsema Yesu na tunasema nguvu za Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Yesu akahubiri habari ya toba na msamaha. Na Yesu anawathibitishia watu, anamwambia Tomaso na Filipo ni kwamba mwanangu, unataka kujua njia ya kuingia mbinguni? Very simple sana. Yesu anafunua kinywa. Sikiliza kwa makini wewe, unatafuta njia kwenda mbinguni. Hapa Yesu hajasema meza Torati, meza Mathayo. Sasa Yesu anakupa njia ambayo ukiifuata tu ya mwanangu, haina haja kusema Torati Mariam, haina haja kumeza Mathayo wala Ufunuo. Yesu akasema hii habari. Yesu anatamka, anasema kwamba ukitaka kuingia mbinguni na njia nyepesi ni hii hapa. Anamwambia Tomaso na Filipo, nao ni wanafunzi wa Yesu, wametembea na Yesu muda kibao. Yesu akamwambia, mimi hapa unaniona, mimi njia, kweli na uzima, na kuna mtu anaweza kuja kwa Baba pasipo kupitia njia yangu. Akiwa na maana hii, yani huwezi kuipenya na kuingia mbinguni usipomsadiki Yesu. Ina maana geti la mbinguni aliyesimamia mwanangu, aliyeshika ufunguo ni Yesu. Wewe unahitaji Yesu akufungulie hilo geti ulipate kuingia. Pasipo kumfuata Yesu utachunda mlangoni, utakaa. Si wakati tunakula bata mbinguni, wewe unasikilizia tu midundumo. Tush, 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 tush. Watu na celebrate wako nje unalia. Sasa ili upate kufunguliwa kuingia peponi, unaenda kuingia heaven, kuingia mbinguni, unahitaji ufunguo wa Yesu Kristo. Na ufunguo unaopataje? Ufunguo wa kwanza ambao unamfanya mwanadamu aingie mbinguni ni ufunguo wa kumfanya mwanadamu awe holiness, yani awe mtakatifu, asiwe na dhambi. Kuna mtu anasema, mtumishi, inawezekanaje kuishi duniani mambo kibao na ukawa una dhambi? Hii inawezekana. Yesu alisema lisiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Tunapompokea Yesu Kristo ni kwamba tunapoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo naye Mwenyezi Mungu usamehe makosa yetu na tukaribisha karibu kabisa na kutupa usichana wa kwanza ambao tumeupoteza. Ni kwamba ni vyepesi kumsema Mungu kwa mdomo, lakini kutekeleza matakwa ya Mungu ni vigumu. Unahitaji nguvu ya kimungu ambayo inaweza kukusaidia kutekeleza matakwa na process ya kimungu. Sasa Mungu amefanya kazi kwenye pesi. Yesu baada ya kuja duniani anafundisha habari ya toba na msamaha, neema ambayo mwanadamu ameajiria, yani toba ya bure kwa yote ambaye akimsadiki Yesu na kwa yote ambaye atamwamini. Kitabu cha Yohana sura ya 4, Yesu ameingia Gaza Bwana, kwenye kisima cha mtu mmoja anaitwa Yakobo baba wa imani, akaketi mahali pale. Yesu alikuwa anaona, alikuwa anasikia kiu sana. Akaja mwanamke mmoja kutoka Samaria, yani Gaza sasa hivi. Alipokuja kwa mwanamke anaenda kuteka maji kwenye kisima cha Yakobo, akakutana na Yesu mahali pale. Yesu akamwambia, mwanamke, naomba nipatie maji ninywe. Yule mwanamke akasema, kwanza lini Wayahudi tukachangamana Bwana, mimi siwezi nikakupatia maji. Akamkazia Yesu kumpa maji. Yesu akamtazama akasema, mwanamke vipi, mbona mchoyo? Akamwambia, sasa binti, sikia, mimi na maji ambayo nikishakupatia wewe hautaona kiu tena. Yule binti anamwangalia Yesu, hana chombo cha kutekea. Unawezaje akanipa maji hauna chombo? Mimi ndo na chombo, naweza nikateka maji kwenye kisima na kukupatia. Yesu akasema, ungejua ni nani akuombaye maji, ungelimwomba maji ya uzima na kukupatia maji ya roho hai. Mwanamke aliposikia kwamba hayo maji ukishapata, ukishakunywa hautaona kiu tena, akamwambia Yesu, nipatie hayo maji ninywe. Sasa Yesu anampa maji yake. Sikiliza maji ya Yesu haya. Yesu alihubiri kwa mafumbo. Ndio maana wanaambia Biblia sio kitabu cha Kigongo. Ukiingia vibaya umeingia chaka. Unahitaji Roho Mtakatifu akusaidia kufungua mafumbo ambayo yameandikwa kwenye Bible. Kwa kawaida huwezi kuielewa Biblia. Huwezi kabisa. Sasa kwa hivi Yesu anamwambia mwanamke, mimi naweza kupatia maji. Mwanamke anamwomba maji Yesu. Yesu akamuuliza, yuko wapi mume wako? Yule binti anasema mimi sina mume hata mmoja. Yesu akasema umejibu vyema, maana unao wanaume watano, wa sita yuko nyumbani mwako, sio mume wako. Natambua binti kuna dhambi ilikuwa inamsumbua, kuna kiu ilikuwa inamsumbua, kiu ya uzinzi. Aweza karara wiki bila kutembea na mwanaume. Na kuna mtu mmoja hapo ananisikiliza, unasema mtumishi, mimi dhambi ambayo inanisumbua mwanangu ni mashii. Dhambi inanisumbua mimi ni peace. Dhambi inanisumbua mimi ni uzinzi. Huyu mzee baba chini hataki kutulia. Sasa sikia, nataka tumpige pingu kwa pingu ya Mungu. Yaani atulie mpaka utakapopata mume wako. Unamwamrisha na anatulia. Haleluya. Ili usije ukamiss kwa mke wako.
Yuko hivi, mwanamke alikuwa anasumbuliwa na dhambi ya uzinzi. Yesu anamwambia maji nakupatia mimi, ukishakunywa hautaona kiu. Akazidi Yesu kumfunulia maajabu. Yule binti ndio anapata msamaha wa dhambi pale Yesu anamsamehe na anampatia maji ambayo ni neno lake, na mwenyewe mwanamke anasadiki. Anatoka ukunga anarudi Gaza kuwasanua watu, imekutana na nabii. Na Yesu akuishia hapo. Waebrania 3:13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Unavyoona hapa mimi mzee, wakati nipo msikitini nasumbuliwa sana na mambo mabaya, Yesu akanitokea akaniambia, Medson, naweza kukusamehe na kukupa nguvu ya kutembea kumshinda ibilisi. Akasema inawezekanaje? Akaniambia inawezekana kuacha misigara. Akasema we, inawezekanaje? Akasema inawezekana. Kwa njia gani? Through faith, kwa njia ya imani. Basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni pana mambo yasiyoonekana. Yaani tunasamehewa dhambi kwa tendo la imani, unasamehewa uraibu kwa tendo la imani. Yesu ni zaidi ya methadone, Yesu ni zaidi ya soba. Hii usiteseke rafiki yangu, usiteseke. Huyu Yesu ambaye anamhubiri hapa, mzee Messi Mangi Mangi hapa anahubiri vitu vyenye uhakika. Namjua Yesu vizuri sana, anahubiri vitu vyenye uhakika. Na sibahatishi hapa, namhubiri Yesu mwenye uhakika. Ukristo ambao tunamhubiri, yeye kazi yake anatenda jana, leo na hata milele. Niko ambaye niko. Aliyemtokea Musa kwenye kichaka cha moto. Musa anamuuliza jina, we nani? Anasema mimi niko ambaye niko. Niko ambaye niko inarudiwa kwenye Ufunuo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ndio maana yake. Kwamba alikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia kuwapo. Kwa ana uwezo na mamlaka Yesu Kristo ya kukusaidia na kukupa mtembeo mzuri katika dunia. Hii dunia mwanangu ni batu hapa, ni kama karata tunachanga. Ukipochanga vibaya unakula garasa. Na ukila garasa ni motoni. Ni kama draft one touch, ukitouch mara pili game umeharibu. Wewe unataka una touch vizuri na una touch nani? Utouch vitu vyenye uhakika. Yesu Kristo ukitouch maisha yake na ukimkubali ndani ya maisha yako, anakupa utoshelevu na uaminifu ndani ya maisha yako. Yesu akaanza kuhubiri toba na msamaha. Hakuacha hakuhubiri masuala ya dini. Maana unajua unaweza kuwa na dini na ukawa mchawi. Unaweza kuwa na dini na ukafuga majini. Wengi tu mkaliagua fuga majini wazuri ni wapishana nao tu kupu kupu. Ni kwa vile waoni, lakini Mungu sika kukufungua macho. Utamshangaa na huyu. Na anamuona anaenda ibadani kila day. Utamshangaa kwa mjomba hadi na wewe uko huku. Hadi pesa baba. Utamshangaa bwana mkubwa na wewe uko huku, atakuuliza bwana niko huku. Na dini vipi? Anasema dini sasa kitu gani? Sasa tunatambua mbinguni hatuendi kwa mkumbo. Tunaenda kwa uelevu na kusikiliza habari njema. Yesu hii ndio kazi ambayo ilimfanya akaacha mbingu na enzi na akaja kuhubiri habari ya toba na habari ya msamaha. Tunasamehewa dhambi kwa tendo la imani na kwa tendo la kuamini. Ukiamini Mungu anakupa utoshelevu. Ukiamini Yesu anakusamehe. Hakuna dhambi ambayo inashinda kusameheka mbele zake Yesu Kristo. Haipo. God bless you mwanangu. Hakuna dhambi ambayo inashinda kusameheka mbele zake Yesu Kristo. Haipo. Isaya 1:18 Biblia inasema, njooni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama damu, mkishanaamini mimi nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu anatupenda wote, na Mungu hapendezi na kifo cha mtu mwenye dhambi hata mmoja. Hata mmoja Mungu hapendezi. Na bahati nzuri kule mbinguni hakuna dini, hakuna Waislamu, hakuna Shia, hakuna Madia, wala hakuna TAG wala Pentecoste. Mbinguni hakuna Lutheran wala Katoliki. Hizi ni dini hapa hapa duniani tu babu, umeziacha. Mbinguni kuna watu ambao wameishi maisha matakatifu KARIAKOO akaikataa dhambi, ndio atakaoingia mbinguni. Mungu hana upendeleo, eti wewe ulikuwa Muislamu, Katoliki, Lutheran, TAG na duniani ulimpiga mizinga Mungu. Nafikiri utaenda mbinguni kwa mserereko. Ndugu yangu, mbinguni hatuendi kwa mserereko. Mungu hatazami dini, Mungu anachunguza ndani ya moyo, maana roho ya mwanadamu haina dini. Ila mwili wa mwanadamu ndio una dini. Roho ya mwanadamu haina dini, ila mwili wa mwanadamu ndio una dini. Na mbinguni mwili wa mwanadamu hauingii, kinachoingia ni roho. Na roho inasafishaje? Kwa kuitenda matendo mema na anayompendeza Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Yesu anawapenda sana kazi ya maneno haya. Hizi ni habari njema, habari za ufalme, habari za Injili, habari ambazo zinamsaidia mwanadamu kumpa matumaini na utoshelevu ndani ya maisha yake. God bless you. Namna ya kumpokea Yesu ni very simple. Wakati hapo tunaenda kumaliza. Mimi nampenda Yesu Bwana, nimeokoka bado nikiwa kijana na anaziona faida kibao. Kuna vijana kibao wanaogopa kuokoka, nasema sasa mtumishi, nikiokoka namna gani nakuaje mitikasi mtaani? Nawezaje mtumishi hivi? Unaokoka na bado kazi unazidi kufanya. Unaweza kuokoka kumpenda Yesu na mandazi ukauza. Unaokoka unampenda Yesu na unauza mishikaki.
Unaokoka, unampenda Yesu na bado una duka lako vizuri tu Kariakoo, na bado kauza kahawa vizuri na ukiwa na Yesu ndani yako. Hicho ndio kitu kinachohitajika kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu anawapenda sana. Asanteni. God bless you. Wakati mzuri nitaenda kuomba, na baadaye nitaenda kusema wapi ninatokea. Nitaenda kuomba na baadaye kusema wapi natokea.
Kama unajua amekuwa mwema, nisikie tena shangwe.
Umekuwa mwema, mwema Bwana, umekuwa mwema, nami nakutukuza. Umekuwa mwema, mwema Bwana, umekuwa mwema, nami nakutukuza. Nimeona fadhili zako, wewe ni mwema Bwana, umekuwa mwema, nami nakutukuza.
Wema wako haukomi,
Wewe ni mwema sana, umekuwa mwema, nami nakutukuza. Umekuwa mwema, mwema Bwana, umekuwa mwema, nami nakutukuza. Umekuwa mwema, mwema Bwana, umekuwa mwema, nami nakutukuza. Umekuwa mwema, mwema Bwana, umekuwa mwema, nami nakutukuza. Umekuwa mwema, mwema sana wewe Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Wakati ambapo naenda kumaliza kuomba kuelekea mitaa mingine, yamkini unapishana mimi muda mrefu Kariakoo, unapishana nini? Unaona tunahubiri, jamani, hii injili ambayo tunahubiri zingatie sana. Kuna nyakati itafika mzee utaitafuta utaikosa, unajua. Kwa hiyo usipuzie unapokutana na wahubiri wanahubiri mtaani na wanasema neno la uzima. Zingatia, chukua kinachokufaa. Usichupane sana shingo yako. Biblia inasema yeye wenyewe mara nyingi akisipata shingo, shingo atavunjika wala hatapata dawa. Na ibada wewe kwamba Mungu hana hasara. Mungu ana faida tu, hana hasara. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Unaweza kumute. God.